Mtazamaji, ugonjwa wa saratani ni moja wa magonjwa matatu yanayosababisha vifo vingi hapa nchini. Mara nyingi wanaougua ugonjwa huo hulemewa na gharama ya matibabu, hali inayohatarisha maisha yao. Lakini baada ya kupata ufadhili kutoka kwa wahisani, wengi hupokea matibabu na hatimaye kupunguza makali ya ugonjwa huo.
Tunampata mwanamke mwenye umri wa miaka 53 kutoka eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia, anayetafuta msaada wa kifedha kwa ajili ya matibabu ya bintiye.
Wakati anaumwa hichi kitu kinafula kimefika hapa, ananiambia mami, mami, mimi nitoe hii kitu. Saa hiyo ni saa 7 ya usiku, hatuna pesa, hatujui tutaenda wapi.
Mary Waruguru anahitaji takriban shilingi milioni 6.5 ili kugharamia matibabu ya bintiye Jennifer Wanjiru nchini India. Wanjiru alipatikana na ugonjwa wa saratani ya damu.
Hatuna dawa ya kutoka twende hospitali, aende akafanyiwa kemo. Shiro, nilikuwa naona nikitoka tu nitakuta amekufa.
Ukosefu wa fedha ulimlazimu Jennifer kusalia nyumbani bila matibabu kwa kipindi cha miezi 6.
I was like requesting and pleading to Kenyans, to people to help me because I need a medical appeal. I need a medical treatment to pay this bill. I am a mother. I'm a single mom. I have a 2 years old son.
Wahisani wanaweza kutuma mchango wa kupitia namba ya M-Pesa 0701262053 au 0708639478 ama kupitia paybill namba 8053161. Wakati huo huo, katika jiji la Nairobi, mwanamke mwenye umri wa miaka 34 vile vile anatafuta msaada wa kifedha kutoka kwa wahisani ili kulipia matibabu yake. Mercy Wambui amekuwa katika hali nzuri hadi mwaka wa 2018 alipogundua uvimbe kwenye titi ila hakutilia maanani.
Sometimes 2 years ago, the lump started developing or growing. Then I would feel different, several lumps, very small, you can't even notice them. So I kept on saying I'll go to the hospital, but then by that time, because I had fear of what if it's cancer, I was afraid.
Miaka miwili baadaye uvimbe ulizidi kunenepa na hapo akafanya uamuzi wa kutafuta matibabu na ndipo akapatikana kuwa anaugua saratani ya titi.
When I went for biopsy, I was told to wait for 2 weeks for the results that were taken by Aga Khan Hospital, and then now after the result, a month ago is when I received the results, and I was told that I had cancer, breast cancer.
Mama huyo wa mtoto mmoja ananuia kuchangisha takriban shilingi milioni 3 kwa ajili ya matibabu yake nchini India.
Kenyans have been so supportive. We've been able to raise 1 million so far as of that was as of yesterday on Saturday. I'm positive that once I start medication, it shall be well.
Wahisani wanaweza kutuma mchango wa kupitia paybill number 522522, namba ya akaunti 9119111. Branon Som nikiripotia Kurunzi Mashinani.